Nakukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo, na nimekuandalia mambo mazuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na kampuni ya Didas Paint, ni wazalishaji wa rangi za aina mbalimbali. Ukifika Didas Paint utapata rangi za Silk, Weather Guard, PVA, Deco Master pamoja na Natural Stone. Rangi hizi ni nzuri na zitabadilisha muonekano wa nyumba yako. Kuwa nami kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, tupo na mkurugenzi wa kampuni hii, atakwambia namna ambavyo unaweza ukapata bidhaa hizi na zina ubora gani. Kwenye fahari ya nyumba tuna sehemu nzuri sana ya nyumba. Leo tunaangalia muonekano wa nje ya nyumba, unafanya vipi nyumba iweze kupendeza. Tutakuwa na mtaalamu atakuelezea umuhimu wa kupangilia eneo lako la nje kulingana na kiwanja chako, namna gani nyumba yako inaweza ikang'aa na ikapendeza sana. Kipindi cha leo ni kizuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye kipindi cha ujenzi, na leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Kipindi cha ujenzi leo tuna rangi bora na nzuri kutoka Didas Paint. Ni rangi ambazo zina ubora, ni rangi ambazo ukipaka nyumba yako, kama una mradi unajenga, una nyumba yako unajenga, basi hakika nyumba yako itapendeza sana na utabadilisha muonekano wa nyumba yako. Tuko na mkurugenzi wa kampuni hapa na atatuambia kwa undani kabisa ni bidhaa gani ambazo utazipata ukifika hapa Didas Paint. Kwanza, mtu akifika hapa Didas, cha kwanza anachoweza kupata ni nini?
Mtu akifika Didas Paints atakutana na rangi zenye hali nzuri, rangi zenye ubora, zenye viwango vya kulingana na hali ya hewa tulionayo ndani ya nchi yetu.
Okay. Na kuachilia mbali rangi, ni kitu gani kingine pia ambacho kinapatikana hapa?
Hapa kwanza kabisa sisi tunazalisha rangi, tunazalisha gypsum na vitu vingine mbalimbali tunavyozalisha tuliko navyo.
Tukianza na upande wa rangi, ni rangi za aina gani ambazo mnazalisha hapa?
Kwanza tunazalisha rangi ya maji, wengine wanaita high cover emulsion kwa jina la kingine. Tunazalisha rangi ya silki, rangi ya ndani, ocean wear ambayo ukipaka ikichafuka unafuta kwa kitambaa. Tunazalisha rangi ya weather guard emulsion, ile rangi ukiipaka nje ikichafuka unafuta. Ni nzuri sana wakati wa jua, inahimili wakati wa jua na wakati wa mvua. Mvua ikinyesha ile rangi inakuwa kama ndio imejiosha, inakuwa safi kabisa, inang'aa. Pia tunazalisha rangi ya PVA ambayo rangi hiyo inatumika kupakwa kwenye bati na inatumika kupakwa kwenye paving na floor chini, iwe ni floor ya ndani au ni floor ya nje, magodauni na sehemu zingine mbalimbali. Rangi yetu tumeiboresha, hii ya PVA ni tofauti na zilivyokuwa zingine. Ukitaka kuipata Didas, Didas ina mng'ao, rangi ya PVA Didas ina mng'ao sana, lakini pia ina cover nene. Pia tuna rangi ya binder. Rangi ya binder ni rangi tabaka la kwanza kabla hujapaka emulsion, kabla hujapaka PVA, kabla hujapaka weather guard na silki, unaanza na binder. Lakini pia tuna alkali primer. Alkali primer na yenyewe ni undercoat. Unaanza mwanzo kabla hujapaka rangi zingine. Tunayo epoxy, rangi special kwa ajili ya kupaka chini, ambayo hii mara nyingi wanazitumia kwenye maabara na magodauni.
Mkurugenzi, hapo una vitu vizuri. Kwanza kwa hizo rangi ambazo umeziongelea za emulsion, hiyo alkaline pamoja na hiyo ya undercoat, ubora wake ukoje ukilinganisha na rangi zilizoko sokoni?
Ukilinganisha na makampuni mengine, sisi tumefanya vizuri zaidi. Kwanza sisi Didas tulianza muda mrefu, hatukutaka kuingia sokoni kwa ghafla. Tulitaka kwanza tuhakikishe tuone kwamba hii rangi yetu itawezaje kuwa ni bora zaidi ya kampuni zingine zilizokuwepo za muda mrefu. Kwa hiyo tulichukua muda mrefu sana kufanya uchunguzi na kujua madhaifu ya wenzetu, sisi tukaboresha.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo na mkurugenzi wa Didas Paint na tunaongelea kuhusiana na bidhaa ambazo zinapatikana Didas hapa. Kuna rangi nzuri sana, ukija hapa unapata hiyo silk, weather guard, rangi za immersion, zote zinapatikana hapa kwa ubora mzuri kabisa. Kuachilia mbali hizi rangi ulizozitaja, pia kuna bidhaa zingine umetuambia hapa unazalisha. Ni bidhaa gani?
Maua ya gypsum, lakini pia tunazalisha deco plaster, tunazalisha drewa ambayo sisi drewa tunaita natural stone. Hizo ndio bidhaa tunazozalisha.
Tukienda hapo kwenye maua ya gypsum na mikanda, uliniambia mikanda yako ina sifa tofauti kabisa na mikanda mingine.
Mikanda tunayozalisha kuna mikanda meupe na mikanda ya kaki. Mikanda ya kaki tunayozalisha sisi ni mikanda ambayo karatasi yake ile inakuwa ni nene, nzito, haiwezi kuchanika. Ina maana hata mkanda wetu ukiuchukua ukiurusha chini hivi haukatiki. Ndio mafundi wanaopenda sana mikanda ambayo hata kama amefanya bahati mbaya akiwa anaweka ule mkanda ukidondoka chini hauvunjiki. Na tunazalisha maua ya gypsum ambayo yanakara moja kwa moja, tofauti na wenzetu wanazalisha maua meupe tu peke yake. Alafu unaenda unapaka rangi juu yake siku mbili tatu, rangi ikichubuka kidogo wakati wa kufanya usafi tayari inakugharimu tena upake rangi nyingine. Kwa hiyo sisi tunazalisha maua ambayo yana moja kwa moja yanakala ile unayoitaka wewe.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, bwana, mambo ni mazuri sana kutoka hapa Didas Paint. Wana rangi nzuri ambazo zina mvuto, rangi ni imara na wanapatikana hapa Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Swahili, ndiko ambako Didas wanapatikana. Utaona sehemu ambako imepambwa kwa rangi nzuri, ndiko ambako Didas wanapatikana. Ni wewe tu kupanda hapa juu na kufanya manunuzi, kwa sababu rangi zipo kwa wingi na wamejipanga kuhakikisha kwamba wanahudumia soko la Tanzania, na kila mmoja anayetaka rangi anatumia rangi ya Didas. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba mimi nitapata rangi, rangi zipo za kutosha, mzigo upo wa kutosha. Ni wewe tu kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba yako sasa hivi unafika Didas Paint kuweza kuchukua rangi unayoitaka. Bosi, kingine ambacho unaweza ukawahakikishia wateja, watu wengine wanakwambia ukiwa unahitaji rangi fulani haipatikani, ipo fulani. We hapa kwako mteja akija na kala yake yoyote ile unamzalishia?
Rangi yoyote uliyoipenda wewe, iwe umedownload kwenye mtandao, iwe umeiona kwa jirani yako na hujui jina, tutumie picha tu unayotaka, piga picha njoo nayo. Sisi ile rangi tunakutolea kama ilivyo.
Na kingine pia nimeona hapa kuna swala zima kwenye upande wa rangi pia mnaweza mkaongeza glitters, rangi ikang'aa kidogo. Hiyo unaisemeaje bosi?
Glitter inaleta rangi kuonekana na muonekano mzuri zaidi. Ni tofauti na unapopaka plain. Kwa hiyo tutaenda kukuonyesha kwamba ni namna gani glitter ukiiweka kwenye rangi, rangi yako inang'ara zaidi, hasa wale wanaopenda vitu vya mng'aro mng'aro.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kwa hapa leo tunaishia hapa kuhusiana na habari ya rangi. Hapa utapata rangi za aina zote zinapatikana Didas Paint. Nikwambie tu wana rangi za urembo, rangi za maji, rangi za mafuta. Wewe hata kama unahitaji kutengeneza sehemu yako ipendeze kiasi gani, fika Didas, wanakuhakikishia watakupa rangi unayoitaka wewe. Kwa kumalizia, una neno gani kwa watazamaji kuhusiana na rangi za Didas?
Sio tu wafike Kariakoo, rangi hizi zinapatikana nchi nzima. Popote ulipo, tupigie simu, tutakuagizia free delivery. Wewe lipia, rangi itakukuta nyumbani.
Na mafundi ambao wanajua kutumia rangi zako wapo wa uhakika, si ndio bosi?
Kama una mafundi wanaobabaisha, sisi tunakupatia mafundi wetu, bei ziko chini, kazi ya uhakika, hata fundi hakikukimbia, ofisi ipo.
Watu hapa nimekuta wanafunga foleni kwa ajili ya kuchukua rangi hizi. Kwa hiyo na wewe hakikisha unapotaka kujenga nyumba yako sasa hivi unatumia rangi za Didas. Nikushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana, kazi njema na siku njema.
Shukrani sana.
Na ukaribisha sana mtazamaji katika kipindi cha ujenzi siku ya leo. Na kipindi cha ujenzi tumetembea mpaka huku Madale. Ni eneo ambalo limeanza kujengeka kwa miaka mingi sana, lakini kwa leo tunaongelea nyumba ya kisasa sana ambayo imeanza kujengwa kwa muda mrefu, lakini sasa imekamilika. Ina finishing nzuri, vitu vizuri, na hapa tuko na mbunifu wa majengo anaitwa Coleman Asei. Atakuelezea kwa undani kabisa kuhusiana na jengo hili toka kiwanja mpaka kumkabidhi funguo mteja wake. Karibu sana katika kipindi cha leo.
Ukiangalia kwenye hili eneo, sisi tulichagua kwamba tuiweke nyumba kwenye eneo ambalo ni juu kabisa, sawa, ambayo hata ukiwa mbali unaweza kuiona, kwa sababu tulikuwa tunajua tunachoenda kukifanya ni kitu ambacho kitakuwa kizuri sana, hata mtu akiwa mbali aweze kukiona na kukiadmire. Unapotengeneza nyumba kuna vitu ambavyo tunazingatia kwamba hata kama kukiwa hakuna umeme, lakini watu waweze kukaa ndani very comfortable. Siku hizi tunatumia madirisha hizi aluminium windows. Unaweza ukawa na big size window, lakini baadaye baada ya kufunga aluminium you only get access to half of it. Sawa? Au nusu nyingine ipo na kioo, unless ufanye vioo vya kufunguka nje, lakini security wise na usalama wa watoto wetu na movement kuvivunja inakuwa rahisi. Kwa hiyo sasa inabidi utengeneze openings zako ziwe sehemu ambayo ni perfect kabisa, upepo wako umove, kuwe kuna cross ventilation kitaalamu tunasema. Lakini pia sehemu gani ambazo watu tunaenda mara moja na kutoka, tunatumia kwa muda fulani, sio muda wote. Sehemu kama toilets, sehemu kama jikoni, store. Ukiangalia kwenye design yetu nao tumeviweka upande wake tofauti. Kuna sehemu ambazo pia we consider them to be wet areas, sawa, ili baadaye wakati wa drainage iwe rahisi kudrain yale maji na kupeleka sehemu ambayo ni husika.
Mtazamaji, umeweza kumsikiliza mtaalamu hapo kwenye swala zima la design. Ameweza kukuelezea kuhusiana na anavyopata kiwanja, jinsi anavyokifikiria kukiplani na namna ambavyo anaweza akajua wapi aweke nyumba, wapi kuwe na garden. Hiyo ni mipango ya kwenye planning. Na baada ya kumsikiliza hapo sasa tunaenda kwenye uzuri sasa.
Ukiangalia kwenye kiwanja chetu tuna kama maeneo manne matano ambayo tumeyatenga yote kwa tofautiana, lakini yana mahusiano pamoja. Kwa mfano ukitoka hapa getini tu tuna hii sehemu ya kibanda cha mlinzi, sawa. Lakini kibanda cha mlinzi, kwa sababu we understand kwamba huyu mtu atakuwepo hapa muda mrefu, tumemwekea pia na choo, sawa, na eneo ambalo lipo very comfortable kama mnavyoliona, sawa. Alafu pia huku pembeni tumetengeneza sehemu ambayo kuna wakati tuna watu nyumbani tunawa entertain, tuna misiba, tuna functions, tuna birthdays na vitu vya namna hiyo. Kwa tunatengeneza an outdoor space nzuri sana hapa. Kama mnavyoiangalia kuna miti ambayo tumeiaccommodate humo humo ndani, lakini pia hapa chini tunapatengeneza pawe solid vizuri kabisa ili watu wanaweza kukaa hapa. Lakini pia kwa pale tumeweka kijumba kidogo kama storage na pia na kajiko kidogo na kachumba pia cha mfanyakazi wa nje. Kwa hiyo atakuwa akitazama ili eneo hapa, na hata kama siku tuna function yoyote tunafanya barbecues, tunahudumia watu ambao watakuwa wamekaa kule chini, vitu vyote vinaweza vikaandaliwa hapa. Nyumba yetu ni kali sana. Tulitaka kwamba ukija ukipaki gari sio upande moja kwa moja kwenda kwenye nyumba, inabidi utoke pale kwenye gari lako uzunguke hapa. Wakati unazunguka you admire kila upande, sawa, wa nyumba, uje uzitafute hizo ngazi hapo, na ukiziangalia ngazi zetu design yake ni kali kweli kweli, sawa.
Wa nyumba unaiona. Okay, lakini kwenye hii nyumba kwenye kuna step.
Yes.
Na hapa mkatengeneza hizi rail na mkajaribu kuweka hiyo Tanga stone. Kwa nini?
Sawa, hii tumeweka hizi levels tofauti, tukachoose kuweka ukuta hivi kwa sababu pia nimesema tulitaka wewe ukiingia tu hapa sio ujichagulie pa kwenda, tunataka yani kuwe kama kuna gateway ya kuingia tunapotaka sisi upite. Sasa let me take you through kwenye hizi steps. Unaona design ya step, alafu pia hizi ni floating steps.
Hizi ni floating. Okay.
So you can see hata height tulioitengeneza haziumizi, hazichoshi. Sawa, na umeona hata mawe hizi tiles tulizochagua zina resemblance na hizo design za Tanga Stone tulizofanya. Hata rangi ya hizi Za hizi chuma tumeselect kabisa ambazo zitakuwa na resemblance na hiki tunachokifanya.
Ah.
Yes.
Kwa hapa kulikuwa kuna theme. Mnataka kutengeneza kitu fulani hivi.
Yes. Kitu fulani.
Na kwa hapa nje tukiangalia, tukija tukioanisha, tunapata rangi ya chuma inaendana na rangi ya ukuta, lakini pia kuna huu weusi ambao uko huku pembeni ambao umeutenganisha.
Mteja wetu alituambia kwamba yeye ni mpenzi wa dark colors. Anapenda vitu ambavyo kidogo vipo dim, vimepoa. Sawa, sio kupoa tu lakini vipo dim kwa sababu beige imepoa lakini kidogo ipo bright. Sawa. Na kwa nini alitaka hivyo? Alitaka hivyo kwa sababu pia ni mpenzi wa taa. Sawa. Ukiangalia kwenye compound yetu kuna taa nyingi sana. Na tunaziona mpaka sasa hivi mchana kwa sababu ya rangi na theme tuliyokuwa nayo. Sawa, unaona hiyo yellowish ya rangi ikiwaka, ya taa ikiwaka kabisa kwa sababu tu mazingira tuliyokuwa nayo ni mazingira namna fulani.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, bado tupo nje na tunaongelea kuhusiana na landscape ya nyumba hii. Kabla hatujaifikia nyumba, hapa na kuonyesha tu muonekano wa nje, lakini na planning ilikuwaje, na tutamalizia hapa nje uone planning vis-a-vis kilichofanyika kwa hapa nje, and then nitakuja nikuonyeshe utamu wa nyumba ukoje. Mbunifu, tunaendelea. Usianze kugusa nyumba kwanza, watu wakae kwanza waione kwamba hii landscaping kwanza yenyewe, eh? Uliwezaje kupangilia pavement? Naona eneo kubwa umelijenga pavement, lakini pia kuna sorting ya sehemu za kupanda miti, eh? Na huku nyuma umetengeneza pagola na kitchen ya nje.
Yes.
Ehe.
Sasa ukitazama hapa kuna mahusiano mengi sana na compound nzima tuliyokuwa nayo. Kwanza nikikaa pale naona all the way mpaka getini. Sawa. Kwa hiyo kama nina mgeni, kama nina movement, hata kama kuna mtu nataka nimkimbie anakuja, it's very easy kumuona kutokea pale. Sawa. Lakini pia nilisema ile factor ya upepo na direction ya jua. Sawa. Upepo wote unatokea huku chini. Na pale ndio the highest ground ya compound yetu at that corner. Sawa. Kwa hiyo hata kama tunakaa kipindi ambacho hatuna umeme, it's easy to stay there na tukawa na very cool environment. Sawa. Lakini pia hiyo tumeweka kwenye kona hii kwa sababu pia kuna other activities zinaendelea kwenye kona ya kule. Kona ya kule kuna jiko, kona ya kule kuna ile servants quarter na hizo activities nyingine zinazoendelea.
Kwanza unapowaambia watazamaji pagola, hebu tufafanulie, maana naona ni nyumba tofauti kabisa na nyumba nyingine.
It comes from kitu tunaita pavilion. Pavilion ni vile vitu ambavyo zamani wazee wetu walikuwa wanaita gazebo, sehemu ya kukaa nje ambayo unakuta wazee walikuwa wanatengenezaga kama msonge na nini. Sawa. Sasa hii it's a European kind of design. Sawa. Wenzetu kwa sababu actually tumeiga na haiendani kidogo na mazingira yetu kwa sababu climate yetu ni tofauti. Sawa. Sisi hatuhitaji direct sun heat. Sawa. Sisi tunataka sehemu ambayo imefunikwa, ndio maana ile tunaita ile ambayo tulikuwa tunatumia nyasi. Nyasi ni nzuri sana, zinazuia heat isipite ndani. Sasa wenzetu kwa sababu jua ni muhimu kwao, kuna baridi, walikuwa wanatengeneza tu sehemu ambayo labda kuna mbao zimepigwa juu, inaruhusu jua lipige moja kwa moja. Kwa hiyo hata wakikaa pale they feel the sense of being inside, lakini they are not really inside. Sawa. Na ndio maana ukiangalia pergola yetu tumefanya design ya pergola, lakini we covered it up juu, tumeifunika kwa sababu tunajua joto la Dar es Salaam. Sawa. Tukisema tupaache wazi kama palivyo, hapo utaweza kukaa.
Naona hapa umefanya kutofautisha sehemu ya kupita, lakini pia hapa kuna eneo bado la garden, mtu anafanya step.
Yes. Kuna vitu ambavyo ni muhimu, sisi tulikuwa tunataka wewe ukipanda pale uanze kuiona pergola yetu kwa mbali, lakini with relationship na hizi plans tulizokuwekea. Sawa. Kwa nini tumeweka hata hivi vitu? Kwa sababu kurestrict hizo movement. Huwezi ukawa unakuja tu upande hapa kwenda huko unapoenda. Sawa. Pita pale kwa sababu unatoka kutokea kule chini Unaona hii structure yote kutokea chini, na lengo letu ni kwamba uone nyumba, uione with relationship na hiyo pergola, unakuja moja kwa moja. Lakini pia nikiwa natoka huku natakiwa nianze kuiona kwa mbali, kuiadmire lazima uione kwa mbali.
Mtaalamu, unapofanya ubunifu mara nyingi huwa unaangalia uzuri lakini pia na matumizi.
Kitu cha muhimu ambacho sisi huwa tunazingatia sana, comfort, sawa, with relationship to space, kwa sababu ili uweze kuishi unahitaji nafasi. Hapa tunatembea kwenye nafasi, sawa, lakini unatakiwa wakati unaitumia hiyo nafasi uwe comfortable. Mimi naitwa Coleman Asei, ni msanifu majengo, kwa Kiingereza tunaita architect. Mimi nafanya design za majengo, natokea Cityscape. Tunafanya shughuli zote za ujenzi. Hiki mnachokiona hapa sisi tumejenga kuanzia mwanzo mpaka hatua tuliyofikia sasa hivi. Tunafanya furnitures, tunafanya milango, tunafanya aluminium, tunafanya landscaping, tunafanya pavement, blocks, pia tunafanya logistic activities. Kwa hiyo kwa ufupi sisi ni one stop center. Unapofikiria ujenzi, ukifika tu ofisini kwetu kama unataka design, tunaweza tukamalizana na wewe kwenye kila kitu kinachohusiana na ujenzi. Okay, tunapatikana kwa jina la Cityscape .2020, sawa. Alafu namba yangu ya simu ni 0684 30 14 87.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nakushukuru sana kwa kuwa nami kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumeweza kuwa hapa tukiongelea kuhusiana na muonekano wa nyumba hii kuanzia ilivyofanyiwa planning mpaka tumeweza kuona hii landscape kwa nje ilivyopendeza. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa hapa tukiangalia hii nyumba ilivyojengwa, ramani yake ikoje, ina vyumba vingapi, ina ukubwa gani, lakini pia imeweza kutengenezwa na ubunifu wa aina gani, ndani kukoje na nje kukoje. Utakuwa nami hapa kwenye kipindi cha Ujenzi wiki ijayo uweze kuifahamu nyumba hii kwa undani na uone namna gani na wewe unaweza ukafanya decoration nzuri na kufanya nyumba yako iweze kupendeza. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andike East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nakushukuru sana mtazamaji, umekuwa nami hapa kwenye kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Tumekuwa na vitu vizuri sana hapa na site, tumekuwa na kampuni ya DADAZ. Wametuletea rangi nzuri, rangi bora, rangi za kupendeza. Naamini sasa mtazamaji, sasa hivi utapendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu sana. Na kwa fahari ya nyumba tumekuwa na muonekano wa nje wa nyumba. Unapotaka kuwa na nyumba ambayo ni nzuri, yenye mvuto, namna gani upendezeshe eneo lako la nje litakalofanya nyumba yako ionekane nzuri. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na muonekano wa finishing ya nyumba ya kisasa. Ukoje? Nyumba inaonekanaje? Ukiwa kwa mbali unaingia ndani kwako, kwa nini uchukue muda kuifikia nyumba? Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Unaweza ukaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, kaandike East Africa TV kwenye mtandao wa X, Instagram pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Unamhitaji mtaalamu yoyote wa ujenzi, unahitaji kutangaza biashara yako katika kipindi hiki cha Ujenzi, na kukaribisha sana na kutakia siku njema.